Na dada tena Happy Daudi kutoka Tanzania, super lightweight, ana umri wa miaka 33, kilo 66 kama ulivyoona hapo. Peke yangu kuna mabox ambao wako live bado wanapigana, bado wanapambana. Mfalme mfalme mapafu ya mbwa, nalipenda sana hilo.
Lolita.
Mwenye bukta nyeupe
Lolita kutoka Zambia.
ndio kutoka Zambia.
Yeah.
Happy Daudi Mwajike kutoka Tanzania.
Sitakuhesabia kama ukiwa umesimama. Onesheni mchezo mzuri, nitasimamia sheria. Mtu akizidiwa nitamuokoa. Usiku mwema.
Mbinu gani kukabiliana naye?
Yaani kwa mfano kama huyu, yani ukiwa mfupi lazima utumie style ya kufight. Ushaona, utumie mfumo kama Mike Tyson, yani fighter kuingia ndani.
Yeah.
Na mrefu kama mrefu lazima kutumia labda kuscoop kuweka mbali zaidi.
Ndio, ndio,
Ushaona? Na mimi muda mwingine naweza hata nikakutana na mtu ambaye naenda naye sawa, lakini kuna muda naweza nikajifupisha vile vile. Umeona, mara nyingi napojifupisha na kuwa na nguvu zaidi kuliko napojifanya mrefu.
kweli kabisa.
Yeah, kwa mimi hapa lakini ni mbinu za
Kwa hizo zote ni mbinu za kwako mwenyewe,
Ujue kwanza boxing kwanza, jab ndio inayomzuia mtu, jab inamharibia mpinzani wako kila kitu. Kama alikuwa anataka kupiga mpakati au kupiga combination, ukipiga jab unakuwa unamstopisha.
Safi. Safi.
Kwa hiyo
unamwondoa kwenye timing.
kama mimi mechi zangu zote ndio maana kuna
Dada yetu Happy kidogo akiweka guard juu, na pia vile vile ajaribu,
Happy Daudi. Me na
2, 3, 4,
kapigwa body punch Happy Daudi, lakini kengele
yeah.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
imegonga. Sidhani kwamba punch alokutana nayo kama mchezo utaweza kuendelea. Naona punch alokutana nayo ameisikilizia sana Happy Daudi.
Yeah.
inakuwa ni stoppage.
Hiyo hapo. Kapiga.
Na kwa upande wangu unavyoona hapa, Happy Daudi yuko slow sana.
Sasa
Yaani bado mzito mzito, afu huyu Lolita anajitahidi kunyosha mikono, afu mwepesi pia, anajua kuchanganya. Kwa hiyo
Lolita ana stance nzuri sana.
Yes.
Ukimwangalia miguu yake imekita kabisa chini, na kila anapotupa hata jab ina power, combination za kwake zina power, ni mrefu.
Pambano limemalizika.
Ni mrefu, nadhani imetua karibu na ini, alafu unajua punch ikipiga pale kwenye ini inakuwa ni kama hujapata kitu kinaitwa conditioning vizuri.
umemalizika.
Mazoezi kama ulivyosema ni mzito. Tumemwona amekuwa stationary target, yani target ambayo imetulia pale pale.
Kakutana na mbakati ya tumbo bwana.
Sasa hiyo ni hatari sana.
Kakutana na mbakati ya tumbo.
Huwa inaumiza miguu yote na kuisha nguvu, pumzi inakata na ni ngumu sana kuendelea. Na kama hujafanya mazoezi, kusema kweli, nyie maboksa mnafahamu, kama hujafanya conditioning, tumbo nini, punch kama hizo inatakiwa unazichukua kama bondia.
Wala
Kumweka boxer kama Happy na ukimlinganisha na Lolita ni kwamba wako mbali sana kama mbingu na dunia, kusema ukweli. Sidhani kama ni match up nzuri. Lolita amemzidi Happy kwa kila kitu.
atrain mazoezi yote kama ulivyosema, atrain tumbo, shona bwana, atrain speed. Yeah. Safi, safi sana.
Lolita Muzeya kutoka Zambia anamsimamisha
Wazambia wanatutambia bwana.
mbwembe wa Zambia. Wa Zambia anatuambia shut your mouth.
Wanatutambia. Ambayo nimewahi kuipiga mbaya katika sitoja kusahau ni Zambia, kwa sababu nilipiga mtu KO mbaya nikazimisha hapo hapo, ni Zambia huko.
Ibrahim Class alishawahi kwenda Lusaka Zambia. Alichezea ubingwa, alimpiga kule Mzambia na akatuletea mkanda hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo leo ameshinda kwetu, lakini sisi kwao pia tushauri na mkanda mkubwa tu ambao Ibrahim Class alituletea kule kule kutoka Zambia.
Sasa hivi basi tunakwenda kwenye commercial break, tunapata matangazo kutoka hapa live NextDoorArena. Tutarudi baada ya muda mfupi.